Wanaacha mwili kitandani, anakuja mpaka nyumbani kwako. Mlango uzui, kitasa imzui, chochote akizui, anapita mpaka chumbani, anakukuta unalala kitandani, na kama unataka kuingiza pressure, anasema mweke pressure. Ndio unasikia kwenye ndoto unapigwa kisu. Ndio unasikia kwenye ndoto unalishwa nyama. Ah, nikalishwa nyama, nimekaa nifanya kikao na watu nisiowafahamu. Ulimwengu wa roho wachawi wamefika kwako, wanaingiza mateso kwenye tumbo. Mama mmoja aliniambia hivi, alizika watoto sana, sipendi kumtaja kuhifadhi. Alikuja kwenye huduma hii akasema, baba naomba unione, lakini sasa hivi ana watoto. Kila akibeba mimba ikifika tu miezi 6 anaota kuna mbibi anamlisha juice kwenye ndoto. Akimlisha juice kwenye ndoto miezi 9, miezi mtoto karibu anafikiria kuna nini. Akifika miezi 8, 6, 7 hivi anaota kuna mtu anamlisha juice, na ile juice inapita, anaona kabisa inapita mdomoni, inashuka inapita tumboni, anashangaa inatokea kule kwenye miguu. Akija kunyanyuka anakuta damu ndio inatoka, na ndio hivyo mtoto amekufa. Kila mara tu. Sasa nikamwombea, tulipoomba kumbe aliyekuwa na mloga ni mke mwenzake, mdogo wake, mume wake. Adui ni adui. Sikiliza, shetani aliye rohoni, yani pepo ambalo, maana mapepo yapo, lakini pepo ili awe na nguvu zaidi lazima apate mtu wa kumvaa. Na pepo ambalo limekaa ndani ya mtu ni hatari mno kuliko pepo ambaye anatembea tu anazagaa. Jamani, nasema kitu ambacho niliwahi kuandamwa, niliwahi kutafutwa na waliwahi kuja mpaka nyumbani kwangu. Sema fire. Sema basi fire. Sema fire. Sasa hivi vitu viko wengine, kuna wengine wanyama wa mauti wamekaa kwenye ardhi yako kwa sura ya chura. Chura ni ishara ya kichawi. Nyoka. Ndio maana kuna watu niliomba hapa wakaenda wakaona nyoka. Nyoka sio nyoka, kuna nyoka wa nyoka wa mwituni kabisa wa mnyama. Lakini kuna nyoka si nyoka, ni nyoka ambaye ni madhabahu ya kichawi. Ndio maana kuna watu mnapanga siri fulani, kila unachopanga kinatoka nje. Why? Kuna wanyama wako ndani yako ambao wamewekwa kama TV, kila unachopanga wanajua. Sema leo wachawi waliao kama ndege wafe. Kuna wengine, niseme jambo hili, wangapi wanafahamu zile nyumba? Nani ana nyumba ambayo imekaa muda mrefu haijapauliwa? Au umepaua lakini hujahamia, imebaki tu heng? Weka mikono juu. Haijapauliwa eh? Hizi nyumba huwa zinakuwa wakati mwingine tuziombee. Wakati mwingine nakumbuka Godo, kuna wengi tu hapa. Hizi nyumba zinazokaa muda mrefu hujapaua, maana yake wakati mwingine zinafungwa na zinakuwa kama makao ya wachawi kuja kufanya vikao. Ukitaka kujua, fuatilia hizo nyumba. Wakati mwingine unaweza ukashangaa kuna watu wanaongea ndani, lakini uone wale watu wakiongea. Sema leo, wachawi walio kama ndege waanze kufa. Uliwahi kusikia wakilia usiku kama ndege? Au wakati mwingine hujawahi kuona, naomba tu niseme, hujawahi kuona unaingia ndani kwako, hata bado ukitoka hapa, au siku nyingine uliwahi kuingia, unakuja ukifungua nyumba yako usiku ni giza, ukifungua nyumba, ukikimbia chumbani, unawahi kuwasha taa maana kama kuna kitu unaiona. Nani aliwahi kufanya hivyo? Aliona hicho kitu? Yaani unaingia chumbani kwako unahisi kama kuna kitu unaiona. Yaani hofu fulani nakufanya, unaiwasha taa. Angalau ndio angalau upate ujasiri wa kutembea. Ni nyumba yako lakini unaiogopa mwenyewe. Hii ni ishara ulimwengu wa roho inakuambia nyumbani kwako kuna maadui wasiri wasioonekana. Kwa nini watu wakienda kutafuta kazi wapate? Upate kwa sababu kuna wenyeji, wageni, wachawi, mizimu, pepo wamekaa kwenye ardhi yako. Unapopanga kwenda kazini, wao ndo wanapanga ratiba zako. Upate au usipate. Sijui unanielewa jamani? Sema wachawi walio kama ndege waanze kufa. Wangapi huwa kwa punda wanalia sana? Au mbwa wakibweka kweli watu wanakuveka? Wanalia eh? Sasa kuna miti kwenu ambaye ndio wachawi wanakaa kufanya vikao. Wanapanga tu, tunataka fulani afe. Na anakufa tu mtu, mara apigwe, mara ajali, kumbe wameshatega. Uko tayari? Uko tayari? Are you ready? Uko tayari tukawaue? Sema yeyote anayetumia majini wafe. Alafu anasema, je, haipasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Wakati mwingine unaota watu waliokufa. Yaani mtu aliyokufa anakutokea, alafu anaongea na wewe.
Na wakati mwingine uwafahamu, sio kwamba uwafahamu, wao wanakufahamu wewe. Na ukiona mtu amekufa anakutokea kwenye ndoto, anakusemesha, mnaongea, kataa. Hatuna uhusiano na watu waliokufa. Maana yake amekufa. Kama ameuawa, anaweza akatumiwa aondoke na wewe ili laana ifungwe. Kama kuna mtu kwenu amekufa na sio mpango wa Mungu, anaweza akatumiwa na ulimwengu wa kuzimu ili arudi aje apige familia ya kwao ili wale watu waendelee kubaki salama. Na sasa nataka nitangaze kwenye madhabahu, kama kuna mtu wake aliwahi kuuawa au aliwahi kuonewa au alikatiziwa maisha, hiyo nafsi yake iwatafute waliomuua wakafe kwa jina la Yesu aliye hai, waropoke na wachanganyikiwe. Umesikia yule dada alivyosema nyumba ngapi? Alisemaje? Hata kama ni mama yangu. Akasema mama yangu yuko ICU. Nikakatiza hiyo mada. Mchawi hana rafiki. Wewe kama hata ni mama yangu, kama wewe ni mchawi, sitakuita mchawi, lakini kwa maombi nitakutandika hapa kupandishe miguu juu. Niliwahi kushuhudia mama mkwe ambaye amemmalizia kijana wake watoto. Akizika tu, mama akizaa anazika, mama akizaa anazika. Kumbe aliyekuwa anaua ni mama mkwe. Mchawi hana rafiki. Sema mchawi. Wewe unawaonea huruma? Mwambie mwenzako unawaonea huruma? Ai. Sema leo nitawataja. Uko tayari? Ui. Uko tayari? Kama ukinielewa ninachokuambia, ulikotoka watalia. Unashangaa mwanaume anakuwa ni wafaraka, ukimwambia mume wangu naomba basi tuweke hela kidogo tufanye, toka ni za kwako. Angalia tu kama hizi roho zimekaa kwenye ardhi yako, nikwambie jambo hili, hakuna maelewano kwenye nyumba. Saa maelewano yapo ni saa hamna hata ndururu, yaani hamna hata mia. Mnapendana, sweetie, daddy, sweetie, imepika hata leo, nimeleta sukuma wiki, tusukume wiki iende. Sweetie, Yaani mwanaume anakuwa mpole kama ua. Anakuambia haki ya Mungu nikikamata hii 120,000, jamani mume wangu 120,000, jamani kuna wamama wanajua kupangilia maisha, 50,000 wanapangilia na wanatoka kimaisha. Lakini angalia pepo faraka ilivyokaa. Na mume wangu hata ukikamata niletee hata 50,000, nitaweka tu mimi. Tutabana, tutakisha tutafanya 1 2 3. Mume wangu usidharau 200,000 ambayo unapokea kwenye mshahara, ni nyingi. Nileta hata 60 tu. Nyingine tuweke kwenye nguo, tubane watoto waende shule. Niletee tu. Haki ya Mungu nikikamata mke wangu lazima tukawekeze. Hii maono yako lazima tukawekeze. Kitendo cha kukamata tu pap. Sasa mume wangu kwanza akishajua kesho anapokea hela, anambia hamna shida. Pakikucha tu akiweka mfukoni pap. Siku hiyo akija nyumbani amechange. Kwanza anaweza akachelewa siku hiyo. Au siku hiyo akija ni hasira. Ana raha na wewe. Anaweza akaleta kitu kutoka yeye ameleta. Sasa mume wangu umepokea mshahara? Usiniulize mimi. Sasa mume wangu sasa tulipatana? Kwani yako? Mimi ndo nafanya kazi au nini? Mimi ndo nafanya kazi. Jamani mume wangu, nina akili kuliko wewe, ndio kunipangilia mimi. Hela ikiisha tu pap. Haleluya. Haleluya. Hii ni ishara kuna wanyama wa kichawi, kuna madhabahu ya kichawi imekaa kwenye ardhi yako, haitaki mpige hatua. Sema leo. Yaani sijaletwa kwenye yanga kwa bahati mbaya. Nataka kabla ya tarehe 1 mwezi wa 12 kwenye kongamano la kesho, moto wake ulikotoka vitu vyote viteketee. Ninataka waliokucheka kwenye hiyo boma wakatangaze Felista amenyanyuka, mama babangu amenyanyuka, Raeli amenyanyuka, Felix amenyanyuka, Madomela amenyanyuka, Ashnaeli amenyanyuka. Angalia mtu amekaa pee. Ninatamka nyumbani moto wake. Walitabiri mamake atakufa, wakute mamako afya inakuja, heshima inatokea. Walitabiri mtazika mwaka huu, na kataa hautazika, watazika wao. Angalia mtu amekaa pee. Nataka watu watatu wanaopokea mamlaka wakaue wachawi. Wachawi wanachukia. Mnakumbuka ule mchawi alivyoniambia? Aliniambia hivi, uwezaje kwenda madhabahu yako ukahubiri mambo yako ukaacha mambo yetu? Si mnakumbuka? Akaniambiaje? Hivi wewe ukienda kanisani kwako usihubiri mambo yako, acha mambo yetu. Siachi. Siachi. Na wengine wako kwenye makanisa. Mwanangu, usitishwe na watu kwenda makanisani. Kaona mtu ni kanisa. Wengine wachawi ni watu ambao ukija kujua hutaamini kwamba ni wao. Wako makanisani na ndio maana hawataki maombi.
Kuna watu kuna wataki maombi. Unaenda wapi? Hivi unaenda wapi? Hivi hujawahi kuona ukichelewa kwenye maombi unagombezwa, unapigwa. Ukienda Mesu ukichelewa hamna shida. Hata ukienda sokoni ukichelewa. Maombi. Shetani anasema kamata, kamata huyu. Na leo mamlaka nakupa. Akili ya mume wako ikarudishwe kwa jina la Yesu. Akili ya watoto wako ikarudishwe kwa jina la Yesu. Fahamu za mke wako ikarudishwe kwa jina la Yesu. Sema fire. Akishamaliza pesa inaisha. Na wengine wakikamata pesa wanapata marafiki. Pesa ikiisha, kwa hiyo hafanyi maendeleo. Mwanangu, nikwambie kitu. Ni aheri ubaki mwenyewe. Ni aheri utembee mwenyewe kuliko kutembea na watu nafikiri mko njia moja, kumbe ndio wanaokumaliza. Sema heri nibaki mwenyewe. Hata mtasema hey, tusimpe company. Mami, msiponipa company Mungu atanipa company. Hey, tumkomeshe kwanza, kesho kutwa ana sherehe fulani, tuone nani atamsaidia. Yaani kuna watu kwenu ni wanafiki. Yaani kuna watu kwenu wao wanasubiri yetu ukwame. Kwa taarifa yangu na kwa taarifa ya mbingu, hautakaa ukwame, hautakaa ukwame. Hebu sema wanafiki wakubwa. Unashangaa wanakusema tunajua yuko kwenye kikundi, anadaiwa mama, hawaelewani. Hehehe, tutaona. Tena juzi ameniletea mdomo, nitamkomesha. Yaani kuna mtu anakutegea bomu, anakutegea jambo fulani akakumalize. Yaani shetani mbaya jamani. Yaani kuna watu leo uko hapa kwenu ulikotoka wana hasira na wewe, wanatafuta mahali wakutegee. Alafu ni mtu mmoja tu mnafiki, mchawi anayekuchukia, anatengeneza jopo. Mary, usiende. Na akiona hawa watu wanakuwaga na sumu chafu. Akiongea tutafikiri malaika, anasikilizwa karibu mtaa mzima. Akiamua kukuchafua unasema kwa kweli mmesema kweli? Yaani mchungaji ni mchafu. Na anapoongea unasema ni kweli, ni kweli. Naomba mwanangu usiwe fata upepo. Na kuombea Mungu. Niombe nisiombe? Niharibu nisiharibu? Mtu mmoja mchawi, mtu mmoja mnafiki, mtu mmoja anayekuchukia, mmoja kwenye eneo uliopo anaweza kukamata watu karibu 20.